A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, salatan wa salaman ala rasulillah. Wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa channel yetu pendwa Istiqama Swahili TV2, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi Waislamu tuwe watu ambao wanalingania katika dini hii kamilifu, dini ya Uislamu, kwa kuamrisha yaliyokuwa mema na kukataza yaliyokuwa maovu. Kuna njia nyingi za kuamrisha yaliyokuwa mema na kukataza yaliyokuwa maovu. Unaweza kukataza maovu na kuamrisha mema kwa kuwahusia ndugu zako nyumbani, jamaa zako, watu wako wa karibu, wazee wako na kadhalika. Waweza kukataza maovu na kuamrisha yaliyokuwa mema kwa kusimama katika manabir misikitini, na vile vile waweza kufanya hayo ya kuamrisha mema na kukataza maovu kwa kufungua akaunti mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, WhatsApp, Facebook. Kote huko Muislamu anatumia fursa kwa kuamrisha mema na kukataza yalokuwa maovu. Walillahi alhamdu, zipo njia nyingi, na miongoni mwa njia hizi ni juhudi hii ambayo imefanywa na Waislamu ambao wamejitoa kwa nguvu zao na mali zao na wakaanzisha hii channel ya Istiqama Swahili TV2 kwa ajili ya kuamrisha yaliyokuwa mema na kukataza yaliyokuwa maovu. Basi nasi tusiwe nyuma, tujaze uwanja huu na tufanye himma katika kuhimizana tuweze kuujaza uwanja huu wa Istiqama Swahili TV2 katika kuamrisha yaliyokuwa mema na kukataza yaliyokuwa maovu, tupate kufikia lile lengo la uamrishaji na ukatazaji na tupate kufikia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.